Jina naitwa Odas Mpunga, mwenyekiti chama kikuu Runali, maanisha Ruangwa Nachingwea Liwale, chama ambacho kina wanachama, yani ninamaanisha vyama vya msingi 106. Chama hiki kina halmashauri tatu, kina wanachama 27 kwa wilaya ya Ruangwa, wanachama 39 kwa wilaya ya Nachingwea, lakini kuna wanachama 40 kwa wilaya ya Liwale. Lakini vyama hivyo pia vina wanachama ambao wanafika takribani kama sio chini ya 10,000 na kuendelea. Runali ilisajiliwa mwaka 2018 ikitokea mkoa wa Lindi kwa kuvunjwa chama cha Ilulu, ikapatikana chama kikuu cha Lindi Mwambao, na maanisha Kilwa, Lindi Manispaa pamoja na Mtama. Lakini ikapatikana chama kikuu Runali ambacho kipo Ruangwa Nachingwea na Liwale. Chama hiki kinahudumia wanachama hao 106 kwa kusimamia shughuli zao, na maanisha vyama vya msingi zinasimamia shughuli za ukusanyaji wa mazao, lakini pia uuzaji wa mazao hayo na ulipaji wa mazao hayo. Mazao hayo namaanisha zao la kwanza likiwepo korosho, ndio zao mama, lakini pia tuna zao jingine, zao la ufuta, lakini pia tuna zao la mbaazi, lakini pia tuna mazao mengine ya kimkakati ambayo ni kibiashara tumeanza nayo kama alizeti, lakini pia na karanga. Sisi kama chama kikuu cha Runali kwanza tunasimamia ukusanyaji wa mazao kupitia kwenye AMCOS zetu, yani vyama hivyo ambavyo nimevisema, lakini pia tunasimamia uuzaji wa mazao hayo kupitia kwenye AMCOS zote, lakini pia tunasimamia malipo ya kuwalipa moja kwa moja, kuwalipa wakulima wa maeneo ya Ruangwa Nachingwea na Liwale, tunalipa wakulima kwa kupitia akaunti zao. Sasa hivi ukiangalia chama kikuu Runali tunasimamia kwenye ukusanyaji na uuzaji wa zao la ufuta. Mpaka sasa ufuta tumekusanya kwa wakulima wetu tani hazizidi tani 5,700. Mpaka sasa hivi ninavyoongea wakulima wangu wameshalipwa malipo ya mnada wa kwanza kabisa, takriban karibu bilioni 5 zimeenda kwa wakulima. Na ukizingatia msimu huu wa ufuta na msimu uliopita, msimu huu kiukweli ufuta uko bei ya juu, na hili ni la kujivunia kwa sababu msimu wa mwaka jana mpaka tunamaliza mnada wa mwisho tumeuza sio chini ya shilingi 2,800 mpaka 2,500. Lakini mwaka huu tumeanza ufuta kwa bei za juu kabisa mkoa wa Lindi 4,027, na sasa hivi tuko na bei ya juu kabisa 3,600. Kwa hiyo utaona ni maradufu zaidi ya msimu uliopita.
Mwaka jana mlizalisha kiwango gani na mwaka huu matarajio yenu ni yapi?
Kwa chama kikuu cha ushirika Runali msimu uliopita zao la ufuta tulizalisha tani 16,000, lakini tunatarajia mwaka huu tutaongeza zaidi kufika tani 20,000 25 za ufuta. Bidhaa hizi ndizo ambazo tunasimamia kama mazao ya wakulima wetu. Kwanza tuna korosho ambazo zinalimwa na wakulima wetu, lakini tunaenda mbali zaidi kwa ajili ya kuleta kilimo chenye tija. Tunahakikisha kwa kuanza tutakuwa na ubanguaji wa korosho kwa ajili ya kuleta uthamani wa zao husika. Lakini pia tuna zao la ufuta. Zao la ufuta tunatambua kwamba nchini Tanzania kuna upungufu wa mafuta, lakini sisi kama Runali tunahakikisha wakulima wetu wanalima zao hili la ufuta kupunguza adha ya mafuta hapa nchini, na ukizingatia mafuta ni matumizi muhimu sana kwa jamii zetu, lakini hata kwa watu wengine hata nje ya nchi. Kwa hiyo ufuta, ukiangalia ufuta tunaolima mkoa wa Lindi hususan chama kikuu Runali, maana yake ufuta ulio bora kabisa tunaotumia ambao unaitwa Lindi White. Huu ufuta utautofautisha na ufuta mwingine nchini Tanzania kwa sababu uko vizuri, hauna mchanganyiko ya ufuta, mweupe kabisa. Hata kama ukiangalia ule ufuta ambao unauzwa kwa mikoa mingine, ukija mkoani Lindi utakuta una utofauti. Kwa hiyo tunahakikisha Haya mazao tunayachakata sisi wenyewe kama vyama vya msingi, lakini pia kama vyama vikuu. Katika uchakataji tumejiandaa sisi kama chama kikuu kuanzisha kiwanda cha kukamua mafuta ya mbegu za mafuta kama alizeti, ufuta na mazao mengine kama karanga. Hichi kiwanda nafikiri tupo mbioni kukifunga kwenye makao makuu ya chama chetu kikuu Runali. Nafikiri kwa msimu ujao tutakuwa na mafuta ambayo tutawauzia wakulima wanachama wetu, lakini hata nje ya chama chetu. Gharama za kiwanda cha ukamuaji wa mafuta tumekinunua takriban milioni 36, lakini ile tumejumuisha pamoja na mashine ndogo ya kusafisha kwanza mbegu kabla haijaenda kusindikwa. Twendeni tulime kwa wingi kwa sababu huduma ya kiwanda imekaribia kabisa kwenye chama chetu. Nafikiri tutaenda kupanua wigo zaidi wa kuzalisha mafuta kwa wingi. Changamoto kubwa ambayo tunaweza tukaipata sisi kama watu wa ushirika, kwa sababu changamoto iliyopo kwanza, wanaushirika ni wachache kuliko wakulima. Kama mlivyosikia na vyama hivyo 106, lakini vile vyama wanachama wake ni takriban 10,000 mpaka 20,000, lakini kwa wilaya hizo tatu wakulima zaidi ya 60,000 na kuendelea. Kwa hiyo utakuta tunawahudumia wakulima wengi kuliko wanachama. Kwa hiyo changamoto nyingi tunaipata, kwanza kwenye mfumo wa stakabadhi, namna ya malipo ya wakulima. Tunasema kwamba lazima mkulima tumlipe kwenye akaunti yake. Sasa utakuta kuna baadhi ya wakulima wanatumia akaunti ya ndugu yake aidha ya kaka yake. Kwa hiyo siku anapeleka mzigo wake kwenye AMCOS, sisi tunatarajia atatuletea akaunti yake, lakini yeye analeta akaunti ya ndugu yake. Kwa hiyo pale utakuta yeye anaweza akaandika kwenye stakabadhi pale tunamkabidhi jina lake, akaunti ya kadi, anatoa namba ya akaunti ya dada yake. Kwa hiyo utakuta tukipeleka kwenye malipo sasa kwenye yale mabenki tunapata usumbufu mkubwa sana. Kwa hiyo hii changamoto mimi naombe tu wakulima kila mmoja ahakikishe kuwa na akaunti yake, pesa yake ataipata kwa usalama zaidi.
Majina naitwa Mwajuma Makubui, ni katibu muktasi wa chama kikuu cha ushirika Runali ambacho kinasimamia wilaya tatu Ruangwa Nachingwea na Liwale. Runali tumeona tuongeze uzalishaji kupitia wakulima. Runali inatoa mbegu kwa ajili ya wakulima, ikiwa mbegu za ufuta na alizeti pia, kwa sababu tunataka tuongeze ubora wa ulaji kwa mkulima, hasa kwa sehemu hii ya mafuta. Kwa hiyo Runali tumeongeza uzalishaji kwa zao la alizeti ambalo kwa kusini halikuwepo kabisa, lakini kwa sasa Runali tunatoa mbegu za alizeti na ufuta kwa wakulima ili kuongeza uzalishaji. Lakini pia Runali yenyewe iko kwenye mikakati ya kiuchumi kuongeza uchumi kwenye chama, kuacha utegemezi wa ushuru kupitia vyama. Runali imejipanga kimiradi mbalimbali. Tuna mradi wa utengenezaji wa vitabu ambao ule mradi utatengeneza vitabu vya mkosi, lakini pia utakuwa unatengeneza vitabu hata kwa vitabu vya vyama vya ushirika jirani kwa kuomba tenda zile ambazo zinatangazwa. Lakini pia Runali yenyewe ina mashine ya utengenezaji wa alizeti. Ina maana Runali sasa itakuwa inanunua alizeti kutoka kwa mkulima, ambayo sasa itamnufaisha mkulima kuhangaika kutafuta soko, kwa sababu masoko ya alizeti kwetu ni bado. Kwa hiyo Runali yenyewe sasa itakuwa inanunua alizeti kutoka kwa mkulima na kutengeneza mafuta, lakini bado mafuta yatarudi tena kwa mkulima yule ambaye atahitaji kununua.
Kwa majina naitwa Nangena Clemens Bora, ni mjumbe wa bodi wa chama kikuu Runali. Hatujapata changamoto ya mkulima kuingia kwenye uzalishaji wa kiwango kikubwa alafu zao likakosa mahali pa kulipeleka, kwa sababu Runali tunajikita katika kuwatafutia masoko na mazao yanapokusanywa tu tayari Runali tunayafahamu mahali pa kuyapeleka. Kwa hiyo changamoto ya masoko kwenye mazao yetu ni changamoto ambayo tumeshughulikia kwa kiwango kikubwa sana, na ndio maana karibu kila mwaka huwa Runali inajikita katika kufanya utafiti kwenda kwa wakulima wa chini kabisa kuangalia changamoto zilizowakabili kwa msimu husika, ili tunavyojiandaa na msimu unaofuata kuhakikisha zile zinakuwa za kwanza kuondolewa.